Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asili. Lakini kuna watu ambao wana changamoto ya ugonjwa wa baridi yabisi, kwa maana ya kuishiwa na ute kwenye viungo. Ule uroto ama urojo ule umeisha kwenye viungo vyao, hali ambayo inapelekea wanapata maumivu makali sana, hali ambayo inapelekea wanashindwa kuchuchumaa, hali ambayo inapelekea wakati mwingine kusikia milio kwenye mifupa kaka kaka, kama kitu kijikuyo na kaka kaka, kama vitu fulani vinalia kwenye mifupa kwa sababu ya ule uroto ama ule ute umeisha, ile gegedu imeisha. Kwa hiyo kama una changamoto hiyo, tukushauri uweze kufika kwenye kituo chetu, utapata tiba. Lakini labda upate elimu kidogo, kwa nini mtu ute unaisha au kwa nini unapata ugonjwa wa baridi yabisi? Kuna watu ambao wanapata ugonjwa wa baridi yabisi kwa sababu ya kuishi katika mazingira ya baridi, aidha kwenye mashamba ya mpunga, au mwingine anafanya kazi ya ulinzi analala nje, anapata baridi sana, au kuna mwingine anafanya kazi za kwenye shedi ambayo analala nje. Lakini pia kuna watu ambao wamepata ugonjwa huu kwa sababu ya kuwa na vidonda vya tumbo, uric acid, gesi nyingi inakausha ule ute. Mtu anaweza kuwa na uric acid, kuwa na gesi nyingi ndani ya mwili wake, unapelekea ute huu kukauka na akapata ugonjwa huu wa baridi yabisi, kwa ute kuisha kwa sababu ya gesi nyingi ndani ya mwili wake. Lakini kuna watu wamepata ugonjwa wa baridi yabisi kwa sababu ya utumiaji kemikali dawa kwa muda mrefu. Lakini kuna watu wamepata ugonjwa huu kwa sababu ya kutumia pombe kali kupita kiasi kwa muda mrefu. Lakini kuna watu wamepata ugonjwa huu wakati mwingine aidha alipata ajali akatenguka, baada akaungwa akarudishwa akakaa vizuri, lakini baada ya muda hali hiyo ute utakuwa ulitoka, maumivu yataanzia pale pale. Lakini pia kuna akina mama ambao wanajifungua kwa njia ya operation. Wanapojifungua kwa njia ya operation, kuna sindano inayochomwa kwenye uti wa mgongo pale. Sasa ile inaweza kupelekea ule ute ukatoka, na baadaye anaweza kusikia maumivu, baadaye anapoa. Lakini ikifika kipindi cha baridi, maumivu yanakuwa yanamsumbua mara kwa mara, na hata baadaye ugonjwa wake utaanzia pale pale. Na huu ugonjwa wa kawaida unaweza kuanzia kwenye kidole tu, lakini ukaanza kusambaa mwili mzima, sehemu zote za viungo. Kwa hiyo kuna kina mama ambao wamepata ugonjwa huu kwa sababu ya kujifungua kwa njia ya operation na kuchoma sindano ya nusu kaputi ya nusu ya kwenye uti wa mgongo. Lakini kuna watu ambao wamepata ugonjwa huu kwa sababu ya umri. Unajua, unapokuwa na umri mkubwa, kuna vitu vingi utakuwa kama dawa za kizungu umekunywa nyingi sana, kama pombe mtumiaji ulitumia sana, kama ulikuwa ulishateguka sana. Kwa end of the day, mwisho wa siku unajikuta kwamba sasa ule ute unaanzia kwenye sehemu ambayo ilikuwa imeshaathiriwa kwa kipindi hicho cha zamani, na shida inaanzia pale. Kwa hizi ni sababu au vyanzo ambavyo vinaweza kupelekea ukapata ugonjwa wa baridi yabisi na kuishiwa kwa ute. Ni dalili zipi utaziona ukiwa na changamoto hii? Kwanza utasikia maumivu makali wakati wa kuchuchumaa, na vile vile inaweza kupelekea vidole kuanza kupinda au kukakamaa kwa misuli kwenye uti wa mgongo, au unasikia kwenye uti wa mgongo unasikia kama kuna kitu kimekushika kimekakamaa kwenye pingili, kama pingili za uti wa mgongo zilizoanza kuishiwa ute zinakamatana. Kwa hiyo kuinama ni shida, au unasikia kama kuna kitu kigumu kimekukandamiza pale. Lakini vile vile unapokuwa na changamoto hii, unaweza ukafika hatua unafika ukienda hata kama kujisaidia kuchuchumaa unakuta uwezi, au unasikia kitu kan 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 kan. Lakini sasa unapokaa na huu ugonjwa, inafika hatua sasa zile pingili za joints zile za kama za uti wa mgongo, za kwenye mikono, za kwenye miguu, sehemu yote zinaanza kusuguana. Zinapoanza kusuguana, kwa hiyo inaanza kusagika. Kwa hiyo kuna mtu amesuguana hizo pingili za uti wa mgongo au za kwenye magoti au za kwenye vidole, na ikishafika hatua hiyo, maana yake inakutengenezea ulemavu. Kwa kuna watu wamepata ulemavu kwa sababu ya viungo vyake, mifupa yake imesagika kwa sababu ya kuishiwa na ute, mifupa ikasogeleana. Lakini sasa kuna watu anaambiwa kwamba afanye mazoezi. Nimekuwa nikiwashangaa sana. Sio vibaya, lakini nimeshangaa mimi kwa sababu moja. Ute unapoisha maana yake mifupa imesogeleana. Na unapofanya mazoezi maana yake mifupa inaendelea kuisugua. Na unapoisugua maana yake maumivu yanazidi kuongezeka na kuweka damage kwenye mfupa inakuwa ni kubwa zaidi. Tofauti na mtu ambaye au mke anakuambia tukafanyia operation. Unafanyia operation, wanachofanya ni either Wafanye kusugua ule mfupa kama ni wa kwenye goti, aidha kuvalishe plastic surgery au wakuvalishe kichuma. Lakini sasa kwa sababu mifupa itakuwa imekandamizana, bado huwezi kuwa flexible kama mwanzo, mguu huwezi kuukunja vizuri. Kwa hiyo bado changamoto itakuwa ni kubwa. Tofauti na tunapokuambia sisi Song'wa Traditional Clinic tunayo dawa ambayo inatibu kurudisha ule ute ulioisha kwenye viungo na kufanya mifupa iachiane, lakini pia kurudisha, kusawazisha mifupa iliyosagika na kufanya miguu, viungo vyako viwe flexible, kama ni kwenye vidole, kwenye miguu, kama ulikuwa umeshapinda vidole, mikono imesagika, vyote vitamalizika. Tunao dawa yetu inaitwa Mbogo Plus. Tuna Mbogo na tuna Mbogo Plus, kutegemea na stage ya tatizo lako. Kama stage ni ute tu umeisha, tutatumia Mbogo, lakini kama mifupa imesagika tutatumia Mbogo Plus ambayo ni advanced ya yule Mbogo. Kwa hiyo tunayo dawa ambayo inaweza kurudisha mifupa kwenye shape yake kwa Mbogo Plus, lakini tunayo dawa ya kurudisha ute kwa dawa ya Mbogo. Kwa hiyo tukushauri kama una changamoto za namna hiyo, tutembelee Song'wa Traditional Clinic. Hutofanyiwa operation, viungo vyako vitarudi kawaida, kukakamaa kutaisha, ulikuwa huwezi kumudu tendo la ndoa kwa sababu ya maumivu, mifupa imesogeleana, yote utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Tunapatikana mkoani Kilimanjaro, Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Tunapatikana Arusha Ola City, tunapatikana Dar es Salaam Mbezi Mwisho, stendi ya Magufuli kwenye roundabout ya Goba, stendi ya daladala zamani ya Mbezi Mwisho. Tunapatikana Morogoro na tunapatikana Dodoma mjini, lakini tunapatikana Shinyanga Kahama mjini, tunapatikana Mwanza Buzuruga karibu na shule ya msingi, tunapatikana Simiyu Maswa Mnadani B maarufu kama Alfonsi, tunapatikana Songea, tunapatikana Iringa, tunapatikana Mbeya Nzovwe pale karibu na Suma JKT, na tunapatikana sehemu nyingi za Tanzania. Lakini pia nje ya Tanzania tunapatikana Zambia, Ndola, Mshiri, kituo cha Darajani, lakini pia DRC Congo. Lakini pia unaweza kutembea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook andika Song'wa Traditional, kwenye Instagram andika Song'wa Traditional, kwenye YouTube andika Damaki TV, lakini kwenye website yetu utaandika www.damakiherbalclinic.com. Namba ya simu hiyo ukinipigia utanipata mimi mwenyewe moja kwa moja, lakini pia WhatsApp ni hiyo hiyo. Afya yako ni jukumu letu.